Lakini hasa nyinyi pia mlikuwa mnatumia kuchezea ngoma, kwa maana ya kwamba unataka kutuambia mchungaji, kabla ya wewe kuwa mchungaji ulikuwa unafanya shughuli pia ya kucheza ngoma zile za jadi.
Ya kuchezea ngoma. Mm. Nilicheza.
Okay. Kwa hayo mavazi mlikuwa mnayatumia kwenye ngoma ndio hayo ambayo ulikuwa umebakia nayo sasa.
Mm-hmm. Ehe. Ndio nimeanza nayo kazi.
Oh, naam.
Mm-hmm. Wakati naenda pale, kwa sababu nakuta kanisa lenyewe ndio limeanza anza changa, halijajua chochote. Kwa hiyo natembea, nikawa nimeshikwa njaa, nikakosa nitapata chakula wapi. Humo njiani nikashikwa njaa, sina hela. Ikabidi kwamba magamba ya machungwa waliokula watu, waliotumia watu, yaliyokauka kauka, nikawa niyakusanya, nikakusanya mengi, nikala. Nilipokula basi nikapata na kiu ya kuhitaji kunywa maji. Haya, nikanywa maji, nikaendelea mpaka nikafika kule Singida. Nilipofika Singida, kwa sababu kulingana na safari ya kupitiliza, nikawa nimechoka sana. Basi nilichoka sana, ikawa kufika kwenye saa 1 usiku usiku pale, nikawa nimeshindwa hata kutembea. Bibi mmoja akanichemshia maji hapo Singida mjini, kanikanda kanda miguu, basi kalala. Basi kesho yake kikao tukafanya, tukamaliza, baadaye tukarudi. Akaniuliza askofu kwamba vipi vipi ulishachumbia? Nikasema sijachumbia, ndio natarajia tu. Wazazi, Askofu Mafimbo, John Mafimbo.
Askofu nani huyu? Mafimbo. John Mafimbo. Naam.
Basi akaniuliza hivyo, akasema bwana, ukipata utanisemesha na mimi nitakuchangia mahali. Basi baadaye nikatafuta, nikaandika barua uchumba. Mara ya kwanza ikashindikana, na mpaka mchumba wa pili nao ikawa imeshindikana. Barua ya tatu basi kwa mchumba mwingine, basi nikawa nimempata. Kwa hiyo nilipompata yule mchumba, nikaenda nyumbani nikawapelekea habari kwamba nimepata. Basi wakafanya mchango wa mahali, haya zikapatikana, na Askofu John Mafimbo naye akanichangia, nikawa nimetoa mahali tayari. Sasa mambo ya harusi yamefika. Sasa tunaendelea, tumefanya ile harusi, tumefanya harusi kule tulikofanyia, tukawa tumeshuka kuja huku niliko mimi kwa ajili ya sherehe inaendelea harusi hapo. Sasa hapo nyumbani akaja bibi mmoja ambaye alikuwa ni mganga wa kienyeji yule ambaye nimetamka mara ya kwanza, mganga wa kienyeji maarufu.
Mm.
Akaja akaleta kama zawadi, kama desturi za Wasukuma, kama kuna harusi wakina mama wote wako wanabeba chochote wanapeleka.
Naam.
Sasa akawa akabeba kwenye safuria lake, akaniletea akasema, Simoni, itakusaidia kesho kwa ajili ya mambo ya hapa. Nikasema haina shida. Bibi yule akaondoka. Nilipofungua niangalie kwamba kuna nini, haya kwenye safuria ukawaka moto.
Mm.
Moto kabisa, hivi hivi moto kama unavyojua moto.
Moto kabisa huu.
Moto kabisa kama unavyojua tu moto.
Sawa sawa.
Ukawaka moto na kuzimika.
Na ulikuwa ni moto mkubwa sana.
Ukawaka moto, na maana lile safuria, ina maana kama safuria linakomea hapa, moto ulioka mpaka ufika juu hapa. Ina maana mpaka ule mkono ambao nimeondolea ile safuria kwa namna hii, ina maana ulipowaka moto mpaka nikafanya hivi.
Moto mkubwa sana. Ndio. Joto lile lilikufikia.
Ule moto ukazimika. Ulipozimika, Mungu akaniambia kwamba kesho kuna watu wanne wanakuja. Ina maana mmoja wapo na huyo. Kesho chakula kitawekewa sumu. Kwa hiyo kitakavyowekewa sumu, wote waliokuja harusini hapa hakuna atakayepona hata mmoja, ila ni wewe peke yako utakayepona. Ila watu wengine wote watakufa, pamoja na bibi harusi wako naye atafanya nini?
Atakufa.
Atakufa. Haya, nikamwambia kaka, kanisa lilikuwa limejengwa naelekeza mlango magharibi, na kuna nyumba nyingine inaelekeza mlango magharibi, na kuna nyumba nyingine iko kaskazini inaelekeza mlango kusini.
Mm.
Nikamwambia kaka, kwanza Mungu ameniambia kesho kuna watu wanne wanakuja, wataweka sumu kwenye chakula ili watu wale wafe, ili nije nikamatwe na serikali nikafungwe maisha. Sababu kubwa ni kwamba walikuwa waganga wa kienyeji, sasa madawa yao yalishakufaka, wamekosa biashara, wameamua sasa wanifanyie na mimi jambo hilo. Simama pale mlangoni, utakuwa unaangalia, ukae mlangoni, utakuwa unaangalia kwenye sehemu ya chakula.
Kwa umempa sasa kaka taski ama zoezi la yeye kuweza kuwa anafuatilia hali ya usalama kutokana na kwamba Mungu ametoa tahadhari kwamba kesho watakuja watu wanne kwa ajili ya kuweka sumu kwenye chakula.
Chakula usalama kwenye chakula. Sasa ikabidi nikamwambia basi utakaa mlangoni pale kanisani, utakuwa unaangalia huko.
Naam.
Sasa kwa mambo ya harusi hayo, kaka akajisahau, kakaa muda mrefu hajaangalia kule. Baadaye akaangalia akaona kama mtu, kaona kama Kama kitenge kitenge hivi, akasema ngoja niende. Kaondoka taratibu akaenda. Alipoenda pale akamkuta mama moja humo ndani ameingia. Yule mama anafungua, ina maana kwamba anatia kwenye maji ya kunywa, kwenye masafuria ya wali yale, anatoa ile mifuniko yake, anaweka. Sasa amemkuta sasa sisi namalizia safuria la moja la mwisho.
Mwisho.
Haya, akaweka ile la mwisho ile safuria. Haya, kaka amefika mlangoni. Yule mama akatoka mbio, alipotoka mbio baadaye akafanya nini? Akafanya utaratibu wa kukimbia. Kakimbia yule mama, baadaye akawapitia wenzake kule nyuma wakaenda. Haya, mipango imemalizika ya ndani ya humo kanisa, zawadi kila kitu, kulishana keki kila kitu imemalizika humo. Sasa kaka ananiambia kwamba njoo uangalie sasa huku mambo yaliyotendeka. Kuangalia vile chakula, ina maana michuzi inaanza kutoa mapofu. Ina maana maji yenyewe yamebadilika. Sasa ndio tukaanza kujiuliza kwamba je, hizi chakula sasa tumwage kwa ajili
Na itakuwaje sasa kwamba tutakapomwaga watu watakula nini?
watakula nini?
Naam.
Nikawaambia watu baadhi kama watu jamani, nikasema jamani, watu wanaamini kwamba kuna Mungu waje hapa ili tuombe, kwa sababu kuna mambo chakula kimewekewa sumu. Haya, walipokuja watu kama watano na mimi wa sita, nikasema
Pamoja na kaka alikuwepo katika hiyo orodha ya watu sita.
na kaka alikuwepo na anaitwa Daudi Nyegere.
Naam. Daudi Nyegera.
Ni mchungaji huko Mbeya sasa hivi, Mbalali huko.
Sawa sawa. Okay.
Basi tukawa tumefanya nini? Tukaingia kuomba. Tulipoingia kuomba tukaomba. Haya, tulipomaliza kuomba nikasema mimi ndio wa kwanza. Nionje maji, nionje wali, michuzi yote ya nyama, kila kitu.
Kwa hiyo mlikuwa mnaombea kile chakula pale.
Tunaombea chakula kwa ajili ya kwamba Mungu akiponye.
Mungu akitakase. Sawa sawa.
Ile kwamba sumu isiwazuru watu. Kwa hiyo tukakemea, baadaye basi nikaonja kila kitu. Nikasema kwamba kama ni kufa niwe wa kwanza, lakini siwezi kufa kwa sababu ya sumu, na hakuna mtu atakaye kufa kwa ajili ya sumu. Kwa hiyo hapa ina maana tayari sasa hivi wapakulieni watu wale, ila msiwaeleze kwa sababu mkiwaeleza hakuna atakaye kula.
Naam.
Kwa hiyo watu walikula wote, haya, hakuna aliyeumwa tumbo, na mpaka yule mama aliyeweka hiyo sumu, kuna mtoto wake ni mgonjwa, alikuwa anaishi kwa mganga wa kienyeji. Akamwambia mtoto wake asubuhi, nenda kaombewe na Simoni, nimeamini kwamba ana Mungu.
Baada ya kula chakula ambacho wao walikuja wakaweka sumu, lakini nyinyi mkakitumia chakula kile na mlipokula hakukuwa kuna kitu chochote cha kuwadhuru. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tukawa tumefanya nini? Tukawa tumekula, hakuna kilichotendeka, hakuna kilichofanyika, watu walikula kwa amani. Sasa na mama mzazi naye alikuja, na tata zangu na kaka zangu na ndugu zangu waliokuja harusini waliyashuhudia yale. Na mpaka mama mzazi akasema kwamba kwa namna hii, na mimi pamoja na kwamba mtoto wangu nilimfukuzaga, lakini kwa namna hii na kwa namna hii sitakufa sijaokoka.
Naam.
Na nabii yake, kwa sababu mama akasema hivi, nabii yake akasema kwamba niliyewaombea aliwashuhudia nayo kwa macho, na walikuwa pamoja naye, wakamwambia sisi tumeombewa na mtoto wako. Kwa hiyo mama akasema kwamba kwa namna hii, kwa hiyo sitakufa sijaokoka. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mama alishakwisha kuokoka na mpaka leo ni mlokole, yuko kwa Yesu Kristo.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo moja kwa moja wewe unayetazama na unayesikiliza, kwa hiyo moja kwa moja uelewe kwamba Yesu ana uwezo mkubwa na amenipigania mambo mengi ambayo yametendeka, na sio hilo tu. Kwa sababu kuna siku moja kama jinsi ilivyo tunajua ndani ya Biblia yetu tunaojifunza, tunaona kwamba kina Elisha alikuwa amejipangia utaratibu wa kwenda milimani.
Naam.
Hata Musa alikuwa anaenda mlimani, na mimi nilikuwa na sehemu yangu ya kwenda kuomba kila itwapo leo baada ya chakula cha jioni.
Ndio.
Nikaenda kuomba, napoenda kuomba pale kuna simba wengi na chui wapo. Lakini unaenda kuomba tu ni kwa sababu ukitumia neno la kujua kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Sawa sawa.
Haya. Nikaenda kuomba siku moja katika mazingira ya mti mmoja wa miba. Nilipopiga magoti pale, nikawa nimepiga magoti, nikawa nasikia kama mtu anakuja. Kumbe hakuna hata mtu. Kumbe ni shetani. Yale vile vichaka vichaka pale nikawa napigiwa na chomwa miba na chomwa miba, lakini sikufumbua macho. Nilisema kwamba mpaka nimalize. Nilipomaliza, nilipoangalia hakuna kilichoendelea.
Yaani ukiwa umefumba macho ulisikia kuna mtu anakuja na ni vishindo vya mtu.
Anakuja. Kama vishindo vya mtu, kama mtu anakanyaga.
Naam, naam.
Na baadaye sasa kishindo kilichomalizika, na basi ina maana pale nilipokaa kwenye mti ule, kwa sababu na miba, Nikawa napigiwa sasa, ina maana unatikiswa, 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 unachomwa miba. Nachomwa miba, nasema sifungui macho. Kwa sababu nilikuwa naijua vita ya huko kwamba watu wakoje huku. Vitisho vya shetani, sikufumbua macho mpaka palipofanya nini? Mpaka nilipomaliza. Nilipomaliza ikawa kimya. Kesho yake asubuhi nikaenda kuangalia eneo hilo
Kwamba kuna dalili zozote
kwamba niangalie kama miguu ya mtu au nini. Hakuna hata miguu, hakuna alama yoyote. Sasa nikajua hapo ni shetani.
na
Na kesho yake nikaenda kuomba hapo hapo, ila niliombea pembeni kitoka karibu hapo hapo. Lakini nilipoomba nimepiga magoti, nikashtukia mtu amenigusa kwenye paja langu. Aliponigusa nikamshika mkono. Nilipomshika mkono akaniambia kwamba haya, nyosha mikono yako. Niliponyosha mikono yangu, niko kwenye shanyenge kabisa, naishika shanyenge kwa sababu nimepiga magoti hapo, sio kwamba ni usingizi, sio ndoto. Ina maana kwamba nashika kabisa ile shanyenge nimezungushiwa. Basi nikaendelea kuishi katika mazingira hayo, mazingira ya wanyama wakali. Kuna siku moja nimetoka kwenda kwenye huduma mahala fulani, niliporudi kutoka sehemu za Kibaya, basi ilikuwa ni usiku. Humo usiku kutazama mbele nikaona simba yuko hapo njiani amekaa.
Simba kabisa.
Simba namuona kwa sababu simba kule walikuwa ni wengi. Ehe, na watu kule kulikuwa na magereza, karibu na magereza watu wanafanya nini? Walikuwa wanapigwa bunduki wale simba. Kuna nyani, watu walikuwa wanakula tu nyama za simba na nyani eneo hilo. Sasa ikabidi kwamba nifanye nini? Nikamwona simba. Nilipomwona simba nikamwambia, we simba, naomba niondokee njiani kwa sababu mimi nina Mungu aliyekuumba wewe, aliyekufanya wewe. Kwa hiyo ni lazima uniondokee hapo njiani nipite mimi. Haya, na yeye akasikia, akainuka, akaondoka. Alipoondoka tukawa tunatembea naye, yeye anatembea machakani, mimi kwenye njia. Usiku tunatembea kwa miguu, naye anatembea. Tuko karibu naye tu, naye anatembea. Haya, ananiangalia hivi, tunatazamana, twende. Nikamwambia kwamba wewe simba, basi wewe ni mlinzi wangu, twende. Tukaongozana naye simba, tukaongozana mpaka nilipokaribia kwenye mji fulani. Yule simba ndiye akasimama nyuma, akakaa. Nikaenda ile familia nikamwambia, jamani, kuna mlinzi wangu nimekuja naye kule nyuma. Kwa hiyo nimemwacha huko. Kwa hiyo angalieni sana kwa sababu hawa ng'ombe zenu wanaweza kuwavamia wakati wote. Nikaondoka nikapita. Nilipopita ilikuwa kwenye saa 5 hivi. Nilipopita kidogo tu, kumbe tayari yule simba akavamia kwenye familia, kwenye zizi la ng'ombe.
Kwa hiyo simba alishindwa kukudhuru wewe na mmeonana uso kwa uso na macho kwa macho, hatimaye amekupelekeza, amekusindikiza.
Ehe. Amesindikiza.
Ni jambo la ajabu sana. Mtazamaji wangu, wewe ambaye umeendelea kufuatilia kipindi hiki, bila shaka kuna jambo kubwa sana ambalo siku ya leo umeweza kujifunza. Umeona vile mtumishi wa Mungu Mchungaji Simon katika mazingira yale ambayo wamepita na kumthibitisha Mungu, kuziona nguvu za Yesu Kristo wazi wazi. Katika habari hizi tunaona zile habari za lile tukio la kuwekewa sumu chakula. Ni habari ambazo tunazisoma katika Biblia. Biblia inasema ya kwamba na mtakula vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Haya ni mambo ambayo Biblia imetoa ahadi kwa hao waaminio, na tunaona ni mambo ambayo hakika mtumishi wa Mungu ana kitu cha kuthibitisha juu ya jambo hilo, kwamba wachawi na waganga wa kijiji husika baada ya kuona biashara zao zimeharibika, waliamua kufanya patano kwamba sasa huyu mtumishi wa Mungu anatakiwa kuondoka kwenye kijiji chetu. Tunafanyeje ili aweze kuondoka kwenye kijiji chetu? Basi ile siku ya harusi wakakusudia kwa pamoja kwamba waweke sumu katika chakula na hatimaye watu watakao kula kile chakula na waweze kudhurika na kufa kabisa. Lakini Mungu tunayemtumikia, Mungu mwema kabisa, hakuacha kumpa taarifa mtumishi wake. Kamweleza juu ya habari hiyo kwamba siku ya kesho yatakuwepo mambo ya namna hiyo. Na hatimaye kweli siku ya kesho ilipofika, mtumishi wa Mungu anasema hapa kwamba, na umemsikia sema kwamba kweli wale watu walikuja na hatimaye wakafanikiwa kweli kuweka, japo walijaribu kuweka ulinzi wa kibinadamu kwamba wasifanikiwe, lakini hao watu waliweza kufanikiwa na kuweka hizo sumu. Sasa baada ya kuweka sumu, hao wakajiuliza kwamba tunafanyeje? Wakaona hakuna namna, sababu chakula kimekwisha kupikwa, watu wameisha jua leo kuna shughuli. Imani ikatumika. Anatuambia hapa ya kwamba wakapatana wakiwa, akawaita watu wengine wenye imani sana, Awaambie jamani, tuombe ili hiki chakula kiweze kutumika. Na anasema kwamba waliomba na baadaye kile chakula wakagawa, watu wakala, maisha yakaendelea. Unaweza kujifunza nini? Huyu Yesu ambaye tunamtangaza na huyu Yesu ambaye tunamzungumza, nguvu zake na uweza wake ni wa ajabu mno, na si uweza mdogo kama ambavyo watu wamekuwa wakifikiri kwamba Yesu ni vile ambavyo wanamchukulia kwamba uwezo wake huko ndio hivyo hivyo. Hapana, matendo haya anayotenda ni nani anayeweza kuyatenda? Haya mambo ambayo anayafanya ni nani ambaye anaweza kufanya? Nani ambaye ameweza kufanya mambo ya namna hiyo? Lakini kwao waaminio ni mambo ambayo wanathibitisha kwamba wameyaona. Na kuna tukio hili la mwisho ambalo amelizungumza hapa kwamba siku hiyo akiwa anatoka katika huduma na mambo ya Mungu, kazi ya Mungu, hatimaye ilikuwa wakati wa usiku, anarudi nyumbani wakati wa usiku, anapita katika mapori, akakutana na simba uso kwa uso. Zile habari ambazo tunakutana nazo kwamba wakina Danieli walitumbukizwa katika matundu ya simba na simba hawakuweza kuwala, walitoka wakiwa salama. Maana yake neno hilo linathibitika kupitia pia mtumishi wake hapa ambaye amezungumza habari hizo kwamba alitembea na simba na simba alimtazama. Kama ambavyo amesema kwamba alimtazama wakatazamana uso kwa uso, lakini akamsemesha kwamba mimi ninayemtumikia huyu ndiye ambaye amekuumba na wewe. Sasa nani aliye mkuu? Kwa hiyo akamwamuru simba, na anasema kwamba simba hakumdhuru. Baadaye simba aliamua kumsindikiza. Unaweza kuona ni kitu cha ajabu, unaweza kuona ni kama story, unaweza kuona kama masimulizi, lakini ni vitu viko dhahiri, kwa sababu huyu ambaye anazungumza ndiye mtu ambaye amethibitisha juu ya jambo hilo. Kwa hiyo hatuzungumzi hadithi, hatuzungumzi mambo ya kusadikika, hatuzungumzi habari za kufikirika, tunazungumza vitu dhahiri, na huyu mtumishi wa Mungu yuko hai sasa na yuko hapa, na hata mwishoni nadhani tutakupa namba yake ya simu ikiwa una maswali na unahitaji kusikia, unahitaji huduma, unahitaji ushauri, unahitaji kumpokea Yesu Kristo, unahitaji kuombewa. Manake mwishoni tutatoa namba na mtumishi wa Mungu ataweza kukusikiliza. Mpenzi mtazamaji, wakati wetu si rafiki, hautoshi. Shuhuda ziko nyingi sana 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 ambazo hizi zote zinamthibitisha Yesu Kristo. Na labda mtumishi wa Mungu, nimepata kusikia baadhi ya shuhuda zako ambazo umekuwa ukizisimulia, na hizi shuhuda ambazo umekuwa ukizisema ndizo ambazo na mimi zikanitia hamasa ya kwamba tuweze kufanya kipindi pamoja, ili kwamba watazamaji wangu mahali pengine popote pale waweze kusikia na kuelewa ya kwamba yale ambayo tunahubiri, yale ambayo tunayasema, zile injili ambazo zinahubiriwa na watumishi wa Mungu, basi mambo haya ni kweli na amina. Kuna ushuhuda fulani ningetamani tumalizie hapa, ambao ulinieleza kwamba ulienda kufanya huduma kule Gambosh. Gambosh. Yes, mtumishi wa Mungu ambaye unanifuatilia, bila shaka umewahi kusikia masimulizi mengi sana kwa habari ya Gambosh. Kuna masimulizi mengi ya kutisha na mimi niliwahi kusikia. Lakini katika shuhuda zako umenieleza kwamba ama nimekusikia kwamba umesema kwamba kuna wakati ulienda kufanya huduma eneo la Gambosh na huko kuna mambo ya kutisha. Ningetamani kupata ama ningetamani umjuze msikilizaji wetu vile ambavyo Mungu alijidhihirisha katika mahali ambako ama katika eneo ambalo watu wanalifahamu, Tanzania inalifahamu, na wewe msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu unafahamu. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho mtumishi wa Mungu atakisema. Tafadhali unaweza ukatupitisha kidogo kuhusiana na ushuhuda huo, na nafikiri kwa siku ya leo katika ushuhuda huo nafikiri tutakuwa tumefika mwisho.
Haina shida ndugu msikilizaji, kama unavyosikia, basi nilifika huko maeneo yanaitwa Semu.
Na
Basi nilipofika kule nimeenda kuhubiri habari za Yesu. Nilipofika mazingira yale usiku wa manane, wakawa wamefika wakina mama na vijana wa kike wa kiume, ina maana kwamba wakawa wamefika. Wakasema kwamba tunambeba tunampeleka moja kwa moja.
Hao walikuwa wamefika kukupokea ama walikuwa wamefika katika mazingira ya kishirikina?
Hawakuja kwa ajili ya kunipokea, wamekuja kwa ajili ya ushirikina kabisa, wananibeba kuniondoa pale mahali nilipo nimepumzika niondoke.
Nikasema kwamba Mungu, sitashughulika na hawa kwa sababu sasa hivi nimechoka mno. Afadhali ungewaruhusu hawa wanikute mchana sio usiku. Kwa sababu mimi sikuwa na habari kwamba niendelee kuzungumza na wao, kwa sababu na Mungu ninayemwabudu na muamini uwezo wake, nimeona matendo mengi ameyatenda. Sasa nikaona kwamba sina hata muda wa kuwafuatilia. Kwa sababu kwanza naona ni watu wadogo sana wale, kwa sababu kwa Mungu, Mungu ana uwezo, Yesu ana nguvu. Ikabidi kwamba haya, nikasema basi na wakae hapa hapa hivi hivi, sikemei hata kuzungumza chochote, wataondoka kwa wakati wao, wakaondoka. Kesho yake kwenye mida ya saa tumemaliza huduma mida ya saa 12 hivi, tunarudi sasa hapa kuja ndani kwa mchungaji kushukuru. Tulipoingia humo ndani, ina maana tayari ile kushukuru gambo zilikuwa zimefika, wa baba na wa mama na vijana na mabinti wengi.
Wengi sana. Idadi yao unaweza kukadiria walikuwa ngapi?
Wanaweza kufika 70 au 80. Sasa wanakuja, wanapokuja hivi ina maana kwamba wanajaribu kukaribia washike wanibebe, lakini inashindikana. Kemea kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Mpaka nikatoka nje, mwenyeji ananishika kwamba unaenda wapi huko, hajui kinachoendelea.
Haoni, manake wale watu yeye alikuwa hawaoni.
Haya, ilikuwa haoni, mimi naona. Sasa ina maana kwamba sasa nikawakabili mpaka nikanyosha mikono nikasema, nyie watu wa huku, nikitaka kufa mnakufa leo hii hii. Nikitaka kuwa masikini mtakufa masikini. Ila nimewasamehe. Basi nimewasamehe. Lakini kamtafuteni mchawi wenu mnayemwona ana uwezo zaidi ya wote hawa. Kwa hiyo akinitazama tu uso atakuwa amekufa huyo. Kamtazameni huyo, kamwambieni aje kama kuna mchawi namna hiyo. Nikamaliza kuhubiri zile siku zangu zote, nikarudi nyumbani kwa amani. Na huko nyumbani walinifuatilia mara mbili. Wanakuja na magari yao kunitoa, kunirudisha huko. Lakini
Wanakuja na magari ya namna gani?
Gari kama za kawaida tu.
Zinaonekana kama gari za kawaida.
Tena zinaonekana kama gari za kawaida. Hata yule kaka yangu amesema Daudi alishawahi kuona gari la Gamboshi kwa macho kabisa hivi. Kwa hiyo moja kwa moja sasa wanakuja, wanashindwa kuingia nyumbani. Wanakomea mbali mpaka mara mbili, baadaye naona walikata tamaa. Kwa hiyo Gamboshi tuliona huko. Na la mwisho naweza nikazungumza mwisho japo ni mengi.
Naam.
Tulikuwa na mzee mmoja tena tukawa tunahubiri mazingira fulani. Lakini tukakutana na wamama wawili na baba mmoja kama amebeba kuku anaenda kwa mganga wa kienyeji maarufu. Na wakasema kwamba tukawashuhudia habari za Yesu Kristo kwamba Yesu ana nguvu, Yesu Kristo ana uwezo mkubwa, tumemwona katika maisha yetu, ametubadilisha. Mimi nilikuwa mgonjwa akaniponya. Kwa hiyo mkimwamini Yesu Kristo hamtaliwa hela yoyote, kwa sababu Yesu ni jibu. Wakasema kwamba bwana, sisi tunaenda kwa mganga tunayemwamini. Nikawaambia kwamba yule mnayemwamini Yesu ni mzungumza na nguvu zaidi kuliko huyo mnayemwamini. Wakasema hakuna. Tuliposhindana nikawaambia hivi, tukienda huko kwa mganga wenu mnayemsema, tukikanyaga tu mazingira yale hata agoa kwa jina la Yesu Kristo, huyu tunayemwabudu sisi. Wakasema kwamba huyu atashindwa, huyu anajulikana Singida yote na ana uwezo, anajulikana mazingira mbalimbali. Haya, nikasema haya, twendeni sasa. Nikamwambia mwenzangu tuahirishe safari yetu twende kwa tufuatane. Ndio tufuatana nao Tulipofika pale tukakuta watu sio chini ya watu 100.
Mkaanza kufuatana nao kwenda kwa huyo mganga.
Ni mganga. Tulipofika pale kumbe tunamsalimia, alikuwa amekaa yeye kwenye jiwe, kwenye limwamba mwamba fulani. Tukasalimia watu wengi, baadaye tukaanza kushuhudia habari za Yesu. Kumbe mganga yule amefanya nini? Kakimbia.
Baadaye akakimbia.
Sisi hatujui kwamba amekimbia kwa sababu tulikuwa hatujaonyeshwa kwamba ndio huyu.
Okay.
Kumbe tulianza kumsalimia, alikuwa yeye kumsalimia na akakimbia. Baada ya muda watu wameamua kuokoka kama 30, kama robo saa au dakika karibu nusu saa. Baadaye wakamfuata watu kule. Walipomfuata kwamba twende bwana, mbona umekaa huku? Nasema kuna watu wamekuja hapa wawili. Hao watu waliokuja wawili wanahubiri, siwezi nikafanya chochote wakiwa wapo. Kawaambieni waondoke kwanza wale. Ndio wakaja wale kikundi cha wanaume kama 10, mapanda ya baba, akasema jamani, mwenye mji ametuambia muondoke hapa kwa sababu sasa ametuharibia mazingira hapa. Kwa sababu hapa msipoondoka hawezi kuja hapa. Mimi nikawaambia jamani, kamwambieni yeye aliyewatuma aje hapa tuagane naye na sisi tuone sura yake tumfahamu. Na wakasema kwamba hawezi kuja hapa, nyie jibu lenu ni kuondoka tu hapa. Nasema bwana, hatuwezi kuondoka bila kumuona yeye.
Sasa ikawa wakasema hivi. Mmoja akakaripa akasema, unasemaje? Sisi tumeacha wake zetu na familia zetu, tumekuja hapa. Wewe unakuja kutuharibia. Nasema sijaja kuharibu chochote hapa. Hapa tumeleta habari za Yesu Kristo. Tena utafunguliwa, tena utaponywa bure bila hela, bila senti, kuliko huyu unayemtegemea ambaye atakutoza hela nyingi. Wakati mwingine hujapona hata kupona na kudanganya. Akasema jamaa mmoja sisi tutasema utoke hapa haraka. Nikamwambia kwa amri yako sitoki hapa. Kwa sababu hapa unanijua, hapa nilipofika hapa unanijua nilikotoka. Nikamwambia unanijua nilikotoka. Unanijua jina langu. Unajua kazi yangu. Nina uwezo wa kusema zunguka chini hapa, usunguke wewe kama kichaa. Sasa hivi unazunguka. Nikisema kaa chini utakaa chini. Nikisema toka nje unatoka. Yule anayekataa hapa anyoshe mkono haraka ili niweze kumtamkia. Hai, walikosekana wa kunyosha mkono. Ikabidi wanyamaze kimya, hatukutoka. Tulitoka kwa muda wetu tu wa kupenda kwamba sasa tuondoke.
Na watu 30 wakiwa wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi
Wakaokoka tena tukawaombea, na wakati wanatupigia tu masimu au mabarua kwamba jamani, hey, tumepona, tumepona, tumepona. Waliokubali kuombewa wakawa wamepona. Kwa hiyo Yesu ni msaada mkubwa. Yesu ana uwezo mkubwa. Yesu nimemwona katika maisha ya huduma yangu na katika maisha ya mwili wangu. Kwa hiyo amekuwa anatenda miujiza na maajabu. Ina maana katika haya yote aliyoyatenda hakuna sehemu ambayo kwamba tulitumia mafuta ya upako, labda tulitumia chumvi, labda tulitumia nini, sabuni, labda tulitumia nini, hizo zote chumvi na mafuta, kila kitu. Ina maana Yesu Kristo ni mafuta haya. Yesu Kristo ni maji yaliyo hai. Yesu Kristo ina maana anajitosheleza mwenyewe. Kwa hiyo haya yote Mungu ameyatenda kwa kupitia nini? Jina la nani?
la Yesu.
La Yesu Kristo peke yake. Hakuna tofauti nyingine, ni jina la Yesu Kristo. Mtu akilisatiki na kulikiri, ina maana lina uwezo mkubwa la kumfungua na kumweka huru. Hata wewe unisikiliza, aidha una mateso, aidha una matatizo yanayokukabili, lakini Yesu Kristo anajitosheleza. Hakuna cha kusema kwamba nasubiri kwenda kuazima mahali popote. Yesu Kristo ni Mungu pia. Yeye ndiye anayetenda miujiza yote. Kwa sababu hayo yote niliyotamka ni mengi, hata nikikomea hapa kwa sababu ni mengi siwezi kuyamaliza.
Naam.
Kwa hiyo kwa hayo yanakutosha.
Amen. Mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru sana kwa wewe kuweza kufika hapa, lakini nashukuru sana kwa muda wako kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda huu ambao mtazamaji wetu amekuwa akitufuatilia, na bila shaka mtazamaji wangu kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza siku ya leo. Na mimi ninafikiri ya kwamba katika shuhuda hii ambayo umesikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho inawezekana unasema kwamba hakika na mimi nasadiki ili haya mambo ambayo yanasimuliwa na mimi kwa namna moja ama nyingine niyathibitishe. Biblia inasema ya kwamba Yesu ni hai jana, leo na hata milele. Biblia inamweka wazi kwamba zile nguvu alizotumia kuponya kipindi hicho, zile nguvu alizotumia kuwafungua watu, ile nguvu aliyotumia kumfufua Lazaro, ndio nguvu ambaye ipo hai hata leo. Na mtumishi wa Mungu ni shahidi, na vile ambavyo umemsikiliza wewe mwenyewe ni shahidi. Umeona vile ambavyo mtumishi wa Mungu amepita katika mazingira mbalimbali na Yesu amemuonekania, ama Mungu kupitia Yesu Kristo amemuonekania kwa namna kubwa na ya ajabu sana. Inawezekana ya kwamba unapita katika changamoto fulani ya magonjwa, inawezekana unapita katika changamoto ya kukata tamaa, lakini pia inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unafanya huduma na unapita katika mazingira magumu. Nadhani ushuhuda huu unaweza ukawa na kitu cha kukuongezea katika huduma yako, lakini katika maisha yako. Ziko shuhuda nyingi sana ambazo muda wetu leo hautoshi kuweza kuzisema hapa, lakini naamini tunaweza kupata kipindi kingine kwa wakati mwingine na kuweza kukuletea shuhuda nyingi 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 sana ambazo mtumishi wa Mungu amekuwa nazo. Na niombe kama uko unanitazama saa hii na unasema nataka kumpa Yesu maisha yako, tafadhali mimi nitamwalika mtumishi wa Mungu aweze kukuongoza sala ya toba na mwisho kabisa kuweza kufanya maombi kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu, bila shaka una jambo la mwisho kabisa kuambia, na baadaye nafikiri kumuongoza sala ya toba mtazamaji wetu ambaye amekuwa akitufuatilia na anataka kumpa Yesu Kristo maisha yake. Lakini pia inawezekana kuna mtu umerudi nyuma, Ulikuwa mtumishi wa Mungu mzuri kabisa, lakini umerudi nyuma. Ulikuwa umeokoka vizuri na ulikuwa una huduma unafanya kanisani, huduma aidha ya uimbaji, aidha ya uinjilisti, lakini umerudi nyuma. Nikupe hii ni nafasi ya wewe kuweza kurudi mbele za Mungu. Biblia inasema hataki kuona hata mtu mmoja ambaye anakufa hajaifikia toba. Kwa hiyo Mungu anataka tuifikie toba upya na tena na tena ili tuweze kurudi mbele zake. Kama unanifuatilia na uko katika mazingira namna hiyo, hebu chukua hatua ya kuweza kusali ama kukiri sala hii ya toba na uweze Bwana akurejeshe upya na akurejeshe viwango vingi vyako. Biblia inasema kwamba mtarejezwa, mtarejezwa, mtarejezwa. Mtumishi wa Mungu, karibu uweze kuwa na neno la mwisho kwa mtazamaji wetu, lakini kuwaongoza sala ya toba wale ambao wanataka kumpa Bwana Yesu maisha yao, na mwisho kabisa kufanya maombi kwa ajili yao. Mtazamaji ambaye anatutazama, inawezekana kuna mtu anatutazama na anatufuatilia ana magonjwa, mwingine hazai, mwingine kila mtu ana shida. Kama unajua ya kwamba una tatizo, Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana ya kwamba una shida yoyote, una haja yoyote, unahitaji lolote, basi Yesu Kristo yupo kwa ajili yako. Mchungaji, karibu sana. Hapa.
Bwana sifiwe.
Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu, muda umefika na saa ni mengi uliyoyasikia. Kwa hiyo sasa, kama uko tayari hapa kumwamini Yesu Kristo awe Mwokozi na akuokoe na shida na tabu zote zinazokukabili, basi kama uko tayari kuokoka umwamini Yesu Kristo, karibia mahali hapa. Haya, nashukuru kwa jinsi ambavyo mmekubali kusogea mahali hapa, wa kiume na wa kike. Nami nawaongoza sala ya toba muweze kufuatisha kwa maneno machache. Sema: Yesu, Yesu, naja mbele zako
Naja mbele
mimi mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
mimi mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nimeokoka leo, nimekuwa mtoto wako, nimekabidhi roho yangu mikononi mwako, katika jina la Yesu, amen.
Nimeokoka leo, nimekuwa mtoto wako, nimekabidhi roho yangu mikononi mwako, katika jina la Yesu. Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayetenda. Asante kwa hawa walioweza kukiri. Mungu, hawajaogopa, wametoka mbele ya watu wengi, mbingu zikishuhudia na nchi na jeshi la mbinguni. Wamekukubali katika sana wakati kama huu, wamekuwa wana. Baba, katika jina la Yesu, najua umewasamehe dhambi zao na majina yao umeyafuta kwenye kitabu cha hukumu na kuandika kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa sababu wamekukiri wewe, ukaweza kuwatazama Mungu hata katika miili yao, kama ina shida, kama ina matatizo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, navunja na kuharibu magonjwa, madhaifu yote, mateso yakanyamaze kimya, yakatulie kimya kuzimu mara moja, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu umewapokea, nami nawakabidhi mkononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi wale mliokoka, basi mkae pale, mwenyeji mtakuwa naye hapa, atawaeleza mawili matatu. Basi nakaribisha wale wenye shida, wenye magonjwa, na wakaribisha wagonjwa waje hapa. Shida yoyote ile, kwa Mungu hakuna lisiwezekana. Karibieni wagonjwa hapa. Haya, msogezeni huyo mama. Haya, sogeni wote wenye magonjwa mbalimbali, wa baba, vijana, karibuni wenye magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Basi nashukuru kwa wale mlioweza kutoka hapa, kila mtu na shida yake. Ninaomba basi aweze kushika kifua chako, kishike pale ulipo. Haya, kama unaumwa mwili mzima, basi shika kichwa chako kule juu.
Amen. Karibu uendelee kuwaombea wagonjwa ambao wamesogea kwa ajili ya kuweza kupata maombezi na wana shida, inawezekana wana magonjwa. Basi mtumishi wa Mungu, karibu kwa maombezi kwa ajili ya watu wa namna hii wenye magonjwa. Kwa sasa ni wakati wenu wa kuweza kupokea uponyaji wenu kupitia jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Basi karibieni, msogee karibu hapa. Hata uliye mbali usihofu, sogee hapa. Ndio siku yako na ndio majibu yako hapa. Usikae mbali, sogee hapa. Unaweza ukapitwa na bahati na imekufikia. Basi kwa wote mliofika hapa, naomba basi muinamishe vichwa vyenu, niombe kwa ajili yenu. Sogeni, sogeni hapa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watazame hao waliokuja mbele zako kwa ajili ya kutafuta msaada. Wewe ni uzima, wewe ni msaada, ni kimbilio na tumaini pia. Katika jina la Yesu Kristo, jina lililo hai, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, navunja roho ya magonjwa, navunja tabu zote zinazowasumbua, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, miguu kuwaka moto, naangusha ngome, na ng'oa magonjwa yote na kushusha shimoni kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Navunja na kuharibu, ninatapanya na piga moto katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya kuzimu, mizimu ya mababu na mabibi, katika jina la Yesu Kristo, maagano yote katika jina la Yesu ya kuzimu, ninang'oa na kushusha kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu katembee, Mungu atakase, ponya damu na nyama, ponya na ngozi, ponya na mifupa, ponya na mishipa kwa jina la Yesu Kristo. Muwe salama, muwe na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wenye miguu mizito, Mungu aanze kuchezesha miguu yao, ambao miguu imeshindikana, Mungu aanze kucheza na kurukaruka hapa katika jina la Yesu Kristo. Kwa wakati huu Mungu fungua vifungo vyote katika damu ya Yesu Kristo. Bwana waponye mishipa yao, ponya viuno, ponya kifua kwa jina la Yesu Kristo. Mwangalie baba huyu, mwangalie mama huyu, angalia kijana na binti katika jina la Yesu Kristo. Ukawafungue watoke ndani ya vifungo na mateso ya adui katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru kwa sababu umenisikia katika jina la Yesu Kristo. Muwe salama, muwe na nguvu, muwe na usalama wa kutosha katika jina la Yesu Kristo. Tangu leo hamtataja tena magonjwa yanayowasumbua. Yesu Kristo amewafungua na mmekuwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Mtembee kwa amani na muwe salama katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haya, naona wenyeji na wale watu wachukueni hapo, muweze kuongea na mawili matatu, kuwaelekeza vizuri ili waelewe Yesu huyu kwamba yeye ni kitendo. Najua tayari wako salama, naona tayari wengine wana furaha mioyoni mwao, na Mungu awabariki sana.
Amen. Mtu wa Mungu ambaye wewe umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini wewe ambaye pia umesogea ukiwa unaumwa na umepokea maombezi na Bwana ametenda kitu kipya kwako, na basi nikupe utaratibu huu. Jambo la kwanza la kufanya, unaweza kutuandikia ushuhuda wako vile ambavyo Yesu Kristo amekutendea kupitia email, WhatsApp, ama unaweza ukatupigia moja kwa moja. Na mwisho kabisa, nafikiri mchungaji, itakuwa vizuri pia utawapa namba yako ya simu na mawasiliano yako. Inawezekana kuna mtu akasema ninahitaji kwa ajili ya mafundisho, anakuhitaji kwa ajili ya semina, anakuhitaji kwa ajili ya huduma mbalimbali kwa namna yoyote ile, basi nadhani litakuwa jambo la muhimu sana uweze kuwapatia mawasiliano yako. Karibu sana uweze kuwapatia namba za simu, nambari za simu na kuwakaribisha mahali kule ambako unapatikana. Na
Haya, mimi napenda kuwapa namba zangu 06, mwandike
wewe unayeandika, chukua kalamu yako na kisha uandike.
06 82 62 02 48. Narudia.
Naam.
06 82 62 02 48. Namba nyingine 07 62 300 780. Narudia 07 62 300 780. Kwa hiyo kwa namba hizo utanipata. Mimi ni mwenyeji, niko Tabora huko Igunga, eneo linaitwa Bukama. Napatikana kwa namba hizo.
Amina. Mtu wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na tafadhali unaweza ukatuandikia maoni, ushauri, na inawezekana pia una shuhuda, unatamani kufanya kipindi na sisi kwa ajili ya shuhuda yako kuweza kwenda mbali zaidi.
Na kwa namna yoyote ile, kwa maoni na kila kitu, basi niweze kuona hizo namba zitakuwa zinapita hapo chini, namba ya simu ambayo unaweza ukawasiliana na sisi moja kwa moja tunaofanya kipindi hiki. Lakini pia wewe ambaye unaandika inawezekana, basi hebu nikutajie kwa haraka haraka. Unaweza kuandika 0612 92221. Narudia 0612 92221. Hizo mbili hapo zinakuwa 4 na mwishoni unamalizia 1. Lakini pia unaweza kutupigia muda wote na wakati wote kwa namba ya simu 0682 0682 84 87 57. Na email pia ipo, itakuwa inapita hapo chini, utaweza kuiona, unaweza kutuandikia ushuhuda na maoni na ushauri wa namna yoyote. Lakini wewe ambaye umeokoka pia, basi unaweza kuhitaji maongozi kwamba sasa nimeokoka niende wapi kuabudu. Kwa lugha ya haraka unaweza ukatupigia, lakini ukikosa muda wa kutupigia, tafuta kanisa la watu waliookoka, kanisa lolote la Pentecost, iwe EAGT, iwe TAG, wawe FPCT, wawe KLPT, dhehebu lililookoka, wewe nenda hapo, na baadaye unaweza ukatupa namba ya simu ya mchungaji wako tukaweza kuwasiliana zaidi.
Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe?
Usikose kuwasiliana nasi, usikose kutupa maoni, lakini usikose kusubscribe kwenye channel yetu na kuendelea kutufuatilia zaidi kwa vipindi mbalimbali vya mahubiri, neno la Mungu pamoja na ushuhuda.
Tulize bahari inamuheshimu nani kama sio
The Living Testimony, kipindi hiki cha leo tunaishia hapa, na sisi tunasema bye mpaka wakati mwingine. Mchungaji, nashukuru sana kwa wakati wako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunakukaribisha tena, naamini wakati mwingine utapata nafasi ya kuweza kufanya kipindi kingine.
Wanyama wa kutisha
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mimi nashukuru.
wanamuabudu nani kama sio wewe Mungu wetu? Sasa ni nani kama wewe Bwana, kama wewe?